Wagombea hao wawili wa urais wanatofautiana katika masuala kadhaa, lakini wateuliwa wa Democrat na Republican Kamala Harris na Donald Trump wanakubaliana katika suala moja tu, tishio la China. Robert O'Brien alihudumu kama mshauri wa usalama wa taifa wakati wa utawala wa Trump.
I think that the threat that we face from
Nadhani kwamba tishio ambalo tunakabiliana nalo kutoka China ni hatari zaidi kuliko tulilokabiliana nalo kutoka Umoja wa Sovieti wakati wa enzi ya vita baridi.
O'Brien anasema Marekani ni vyema ikabiliane na China kwa kuonyesha nguvu yetu.
It's not just military strength.
Sio tu nguvu ya kijeshi, ni nguvu ya uchumi, ni nguvu kidiplomasia na nguvu ya kitamaduni. Hicho ndicho kinachowatisha hawa maadui zetu.
Kwa upande wa uchumi, wote utawala wa Trump na Biden wametumia ushuru kukabiliana na kile ambacho wamekielezea kwa China kupeleka bidhaa rahisi nje ya nchi yao na kuufanya ushindani kuwa mgumu kwa biashara za Marekani.
China is going to take over.
China itachukua biashara zenu zote kwa sababu magari yanayotumia umeme na kwa sababu wana mali ghafi. Sisi hatuna.
Trump anapendekeza ushuru wa mpaka asilimia 60 kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka China. Harris pia amekiri kuwepo ushindani wa Marekani na China.
I will make sure.
Nitahakikisha kwamba tunaongoza dunia kwa mustakabali wa anga ya juu na akili mnemba. Ni Marekani, sio China, inashinda katika mashindano.
Jeremi Suri ni profesa wa historia wa masuala ya umma katika chuo kikuu cha Texas huko Austin.
She has supported some of the restrictions on trade.
Ameunga mkono baadhi ya masharti ya biashara ambayo utawala wa Biden umeunga mkono pia, lakini kwa hakika yeye sio mtu wa ushuru mkubwa.
Wachambuzi wanasema Trump ni mtu wa biashara.
Kwa kweli, simu yangu ya kwanza nitampigia simu Rais Xi Jinping na nitamweleza unapaswa kuheshimu makubaliano uliyofanya.
Katika eneo la sera ya mambo ya nje, O'Brien anasema ni muhimu kujenga ushirika na nchi kama hizi.
There was a time when America
Kulikuwa na wakati Marekani ni vyema ibebe mzigo wake pekee. Hatuwezi kufanya hivyo tena peke yetu.
Mtaalam Richard Murray wa chuo kikuu cha Houston anasema Trump ameondoka kutoka kwenye sera ya mambo ya nje ya Republican na kujenga ushirika wake wenye nguvu.
Trump is just visceral.
Trump haonekani kuwa anataka ushirikiano na lililo muhimu anaangalia zaidi nini hasa ni maslahi yetu.
Huku kampeni za uchaguzi zikiwa zimepamba moto kuhusu ushindani wa China na vitisho vya usalama, baadhi ya Wamarekani wanahofia kweli watashindwa pengine na Wamarekani wenye asili ya Asia na Wachina wanaoishi nchini Marekani, anasema Stephen Pei ambaye alihamia Marekani kutoka Taiwan. Kazi yake ni profesa katika chuo kikuu.
They consider US is facing a threat, the whole society threat.
Wanaona Marekani inakabiliwa na tishio, jamii nzima ni tishio kutoka China, halafu inachukua jamii nzima kujibu ili kukabiliana na tishio, kuanzia viwanda, wanafunzi, watafiti kutoka China. Mimi nitatajwa kwa sababu watu hawawezi kunitambulisha kama ninatoka Taiwan au kutoka China au Korea.
Huku mazungumzo ya Trump yakiwa mazito, baadhi ya Wamarekani wenye asili ya Asia wakiwa na wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa chuki dhidi ya Wachina kama akichaguliwa. Lakini Wamarekani wenye asili ya Asia ambao ni Warepublican wanasema Trump kwa vile ni mfanyi biashara anaweza kufikia makubaliano na China ambayo yatamnufaisha kila mmoja nchini Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.